Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Yeah, so Mr. Tom, nimeona hapo juu ya space, umesikia ofisa amenipigia simu.
Yes. Okay.
Kasema kwa hapa kwa gate, ameedewa hata na Champe. Wacha wakuje ndio tuone kama kuna vile kutakuwa na maelewano. Najua hata kama vile tu mmeongea na yeye, unaona hamjakosana. But nao walikosana. Na ile kitu walikosania, sijui nani huyo anafungulia mziki lakini cha wajibabi. So vile walikosana, Elvis ameniambia haikuwa kitu mzuri. Na huyu venye amekuja na hasira. Na wewe unaelewa vile hii maneno inakuanga. Hizo magrudges kwa kazi hazikuangi za maana. Hata kama hawatamsikiza, at least ni poa kukuwe na ile kitu tunaitanga upendo na ile kuelewana. Ama ni aje Mr. Joba?
Ni kweli.
So Mr. Tom, mimi haja yangu na hata najua hii maneno sikuwa nimekueleza. Hiyo ndio shida yangu tukizoeana na maofisa napatanga hata hakuna protocol, but najua unanielewanga kwa sababu umekuja tu all of a sudden nimekuingiza kwa maneno hata huku unayajua.
Sikuwa najua by the way maneno hata sijajua, mimi nimekuja tu kukusalimia.
Yeah, so naomba unisamehe.
Kufika kwangu hapa nikapata tena kumbe mko katika mambo ingine. Sasa imebidi tu nisikize tu venye mnataka, kwa sababu najua tunasemanga tuonyeshe kwa wote.
Ama ndio hao wamefika. Yeah.
Kuja. Kuja hapa.
Hey.
Kaa chini.
Wewe, hey. Kuna shida?
Kaa chini.
Officer.
Kwanza ndio tunakutafuta wewe.
Wait, Charles.
We, Officer Charles.
Kaa chini.
Officer Charles.
What is happening?
Kaa chini wewe.
Officer Charles. Sikiza kwanza.
Kaa chini.
Shida ni nini?
Kaa chini.
Officer, officer, officer.
Mzee ndiye huyu mzee tunamtafuta. Kwa na
Is there a problem?
Officer, nisikize kwanza. Officer.
Hapana, Tom usiongee.
Officer.
Ngoja usiongee kitu.
Officer, nisikize.
Hapana wewe.
Sikiza.
Hey, hebu
Hapana.
Officer.
niweke hizi simu na hapo.
Officer.
Nyamaza.
Eh.
Officer, sikiza.
Kwani kuna shida gani?
Sikiza kwanza.
Hey, wewe mzee.
Officer Charles.
Songa huko wewe mzee.
Officer Charles.
Wewe, hey bro, hey.
Ngoja.
Officer Charles.
Nyamaza wewe.
Ngoja kwanza.
Kwani ni nani Charles?
Bwana officer.
What is happening?
Kaa chini.
Officer, sikiza,
Kaa chini.
Nyamaza.
officer.
Tumekuwa tukikutafuta sana.
Kwani
Nyamaza mzee.
Officer, uko na time ya kunisikiza?
kuna shida?
Uko na time ya kunisikiza?
Ngoja. Huyu mzee tume
Charles, hebu kwanza tukae kwanza.
Yeah.
Kaa kando kwanza kidogo.
Kwani kuna shida?
Eh.
Wachaneni na yeye.
Huyu mzee tumekuwa tukikutafuta sana.
Mzee. Mzee, wacha kae chini. Wacha kae chini, mwacha kae chini.
Ngoja.
Mwacha kae chini.
Kwani kuna shida?
Kaa hapo mzee.
Kwani nilikuwa na wewe sikuwa
Ofisa, mwacha kae
Kaa hapo mzee.
na Charles, sijakuita hapa
chini kwanza. Mwacha kae chini.
Hapana.
ulete fujo man.
Kaa chini.
Kwani tumewaita?
Ofisa.
Tulia kwanza. Kwa mzee kaa hapa.
Sijui kama hapana, wacha kae chini.
Wacha kwanza tuende na huyu
Huyu
Wacha kae chini.
mzee.
tunaenda na yeye.
Wacha kae chini.
Wacha kwanza tuende na huyu mzee.
Usiende na yeye, ngoja kwanza.
Kaa chini hapo mzee.
Kaa chini mzee. Mzee, kaa chini.
Ngoja.
Kwani kuna shida gani?
Mzee, utapiga magoti chini.
Ngoja.
Kaa chini hapo.
Piga magoti chini kwanza.
Is there a problem?
Aya, sawa. Mwache kwanza. Mwache kwanza. Aya, sasa shida ni nini Officer Charles? Na ofisa, shida ni nini?
Kwani ofisa nimekuita mani unakuja kunipigia?
Ni nini imeendelea?
Bado tumeharakisha sana.
Huyu mzee
Aha, ni nini imeendelea? Hebu nisikie.
Tumeharakisha sana.
So rafiki yangu mbona anachuchua hivi Mr.
Kwanza Dave, nataka kusikia nini inaendelea.
Charles?
tumekuja mbio.
Ni nini imeendelea?
Huyu huyu anaweza kuelezea.
Charles hapo uko na grudge na yeye.
Huyu
Siku yote leo,
Dave,
Si ulisema umemsamehe?
unajua? Ah ah.
Eh?
Dave, nataka kusikia ni nini kwa sababu mi nimekuja na nimepata huyu mzee amekaa hapa na nikakupata wewe na nikaanza kuwasikiza. So hii mambo yote sijajua ni nini. So nataka kusikiza kati hii shida yote imetokea wapi, alafu tunaanza kutatua kutoka hapo. Sawa?
Hata ndio nashangaa.
Tuanze kusikiza.
kitu ya kwanza,
Shida yake ni nini mzee?
huyu mzee jana alionekana station. Unanipata? Na alikuwa amebeba kamzigo. Kutoka hapo wafungwa wangapi wakapotea?
Aha.
Wawili. Msichana na kijana. Na hakuna mtu aliwafungulia. Na hiyo mambo imeniletea shida sana. Mzee, ulikuwa unafanya nini jana kwa station?
Aya, mzee, ni ukweli ulipatikana huko?
Mimi nilienda kuangalia.
Ulikuwa umeenda kuangalia nani?
Mzee mzee ongea ukweli wewe.
Ongea ukweli wewe.
Mzee, ulikuwa umeenda kuangalia nani?
Ulikuwa hapo ama ulikuwa hapo?
Eh?
Mzee.
Ulikuwa hapo ama ulikuwa hapo?
Hapana, mzee asipigwe.
Mzee, sikiza.
Mbona anapigwa?
Usimpige kwanza.
Ngoja, ulikuwa unafanya nini hapo?
Sikiza, ofisa, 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 you are not guilty until proven guilty before magistrate.
Kwani kukuja station ni makosa?
So wachana na yeye kwanza, usimpige. Wacha mzee kwanza ajieleze. Ako na haki ya kujieleza kwa nini alikuja station. Na secondly, wakati anajieleza lazima aseme alikuja na hiyo mzigo ilikuwa imebeba nini.
Unaona? And then from there take action on him. Lakini ukianza kumpiga hivi, hiyo sasa inamaanisha
Huyu tumwachi, tunaenda naye saa hii saa hii.
Kabla uende na yeye mkubwa, wacha tuongee tujue shida iko wapi.
hiyo ni assault. Hiyo ni assault.
Okay.
So he is under arrest as per now.
Because now
Kidogo kidogo.
He is under arrest.
Kamera ziko on.
Kamera iko on.
He is under arrest.
Hizi kamera ziko on.
Eh?
Kamera iko on.
Na sasa mbona mtuambii?
Na mbona mtatuambia kama ziko on?
Sasa
Unaniweka hii kitu na watu unajua unaniweka na uniambika.
Ile kitu iko ofisa, si nimekuita na ukaniuliza kama na rekodi.
Mimi sijui, unajua nimewapata tatu hapa mmekaa.
Ofisa, usiniruke.
Na unajua huyu hata simjui.
Haya, kaa chini. Tulia kidogo, kidogo tu.
Makarao wanarukanga mtu.
Sasa
Hiyo kitu mkate.
hebu muelezee mimi ni nani? Anasema nijui.
Kitu ya kwanza huyu simjui hata huyu. Huyu ni nani?
Huyu anaitwa DCI Tom.
Juu anamtetea.
Na unajua tumepata na yeye. Sasa nataka atueleze. Maybe ako na ripoti atueleze mbona nini wanafanya na gaidi.
Unajua reason yangu ya kukuja hapa.
Unajua huyu mzee tulikuwa naye hapa. Na ile mambo alianza kutupea huyu mzee tukiwa na madam. Ilikuwa mambo ya ujinga sana. Na akatuambia tutaona huyu mzee. Alikuwa anatuthreat hapa sana. Na anaongea mambo magumu sana hapa.
Mzee, ni ukweli? Mzee,
Mimi sikuwa threaten.
ulithreaten mtu?
Unajua huyu mzee, kitu ya kwanza.
Mzee, nataka uongee kwa sauti.
Acha.
We, hizi vitu zako ni nani anazicontrol?
Weka mguu mzuri.
Haya.
Wacha tu, wacha tu, wacha tu.
Weka mguu mzuri.
Wacha vita hapana. Nataka tuelewane. Mzee, ni ukweli?
Na mimi sikuwa mwathirete.
Anathiri tena watu.
Ni ukweli?
Hebu
Mthreaten.
Ulikuwa ulituambia namna gani wakati
Ofisa,
Uliongea na nani?
tulikuwa hapa?
wacha kumuumiza tafadhali.
Ulikuwa ulituambia namna gani?
Uliongea na nani?
unajua huyu mzee?
Mzee ulituambia namna gani?
Mzee.
Mzee ulituambia namna gani?
Kwani Charles siku hizi mnafanya kazi aje?
Mimi sikuwa threaten.
Mzee.
Ulituambia namna gani?
Unajua huyu mzee amefanya
Sijawathreaten.
Yeah?
makosa. Amefanya na huyu mzee tafadhali tungebeba.
Sijawathreaten.
Ngoja.
Unaona hiyo siku?
Tuache huyu mzee.
Tafadhali tungembeba.
Wewe tuache huyu mzee.
Ofisa, sikizeni kwanza.
Ile swali niko nayo, kwani shida iko wapi?
Unajua mimi nataka kusikiza shida, alafu from there nijue makosa iko wapi, alafu hata kama anabebwa, mimi hata siwezi kuwa nakaribia niseme nione makosa inaendelea na nikubali.
Tunaweza keti hapa chini ndio tuelewe. Ni kweli. Na wewe ni mtetezi wa wanyonge.
Kitu ya kwanza unamtetea, ngoja kwanza, wewe unamtetea kama nani?
Na sasa mimi sijamtetea. Umesikia nimeongea neno la kumtetea?
Umoja kwa wote.
Huyu senior anamtetea kama nani?
Kazi mnafanya ni umoja kwa wote.
Umesikia nimeongea neno la kumtetea? Sijamtetea.
Ni umoja kwa wote.
Nimesema msikize.
Kitu ya kwanza muulize alikuwa anafanya nini hapo kwa station.
Unasikia? Sikiza yeye kwanza.
Okay.
Tukae chini. Mimi naomba kwanza tukue na utulivu ofisa. Naelewa mko na hasira tafadhali.
Tuwezi kuwa na utulivu. Hii maneno tuongelelee hapa.
Sasa ile kitu iko, ile kitu iko.
Tunaomba tu tukae chini.
Tunambeba tunaenda naye station.
Okay, sawa.
Msiende naye kwanza.
Haya, iko hivi.
Acha tuongee.
Ah, tunaenda naye station.
Hiyo huyu kitu kenye tunafanya,
Tunaenda naye station. Hakuna mambo ya kuongea.
Kuna haja Charles.
Tunaenda naye station.
There is no
huyu lazima tubebe.
Tunaenda naye station. Hakuna mambo ya kushinda.
Hiyo mwezi tuambia nini?
kama kuna akona master kama maybe
So unataka tukwambie nini, Devi? Unataka tukueleze nini?
Unajua nimekimbia kutoka wapi?
mimi niko naomba tuketi hapa chini hata tujasalimiana.
Unajua ukienda kumfungulia, unajua
Unajua nimekimbia kutoka wapi?
Unataka tuelezeane nini?
afande, sikiza.
Mimi hata sijui huo ofisa.
Afande, kabla ufungulie huyu, unampeleka ndani, unaenda kumfungulia file na
Wewe unajua hujaifika mahali kuna criminal suspect.
Wewe.
Eh?
Ndio maana naomba tukae hapa chini tuongee.
Hakuna mambo ya salamu hapo.
Ndio at least hata yeye maybe tusikie anasema nini.
mimi nataka kusikia pande yenu.
Tutaongelelea mbele. Hakuna kuongea.
Pande yenu mimi nataka kusikia ni nini.
Ofisa, naomba tu.
Ah, hakuna kuongea, hakuna kuongea.
Sikiza.
Mzee amka, hakuna kuongea.
Wacha niongee.
Hakuna kuongea.
Sio
Hakuna kuongea.
Kidogo tu, kidogo tu.
Hakuna kuongea.
ofisa.
Hapa hakuna kuongea.
Nisikize. Sikiza.
Sikiza niongee.
Hapa hakuna kuongea.
Ngoja.
Huyu mzee
Unajua before ngoja.
Unajua huyu mtu ako na watu wao na wanaweza taka
hapa hakuna kuongea.
Haya, before tuende na huyu mzee, huyu lazima tubebe.
haina
Wacha tusikie nini alikuwa anafanya hapa. Wacha tusikie nini alikuwa anafanya hapa. Maybe huyu anaweza kuwa na habari.
Haya. Mzee, mpatie time ajieleze.
But huyo in either way hatumuachi.
ajieleze kwa sababu
Ajieleze nini?
Wacha mzee kwanza ajieleze.
Yeah?
Wacha mzee ajieleze.
Sada huu.
Na sikiza, hii ni law, it will be taken against you.
Unajua?
Wacha kama tulia.
The law will be taken against you kwa sababu ya hii kitu mnafanya.
Tulia, tulia kwanza officer.
ofisa, huyu ni
Ofisa,
Hebu kwanza nipigie madam.
criminal kweli?
Wacha niite madam.
ofisa, hiyo ni mbaya. Mimi nimekuambia hiyo ni mbaya kwa sababu hii kazi unafanya ufanye na kifua. You have to listen to him also.
Ninakwambia
Yeye pia ni ako na haki.
Ni ukweli.
kitu ya kwanza
Hakuna mtu hana haki.
Ama kuna makosa yenye unajaribu kufunga hapa?
Hapana, hiyo mimi sitakubali na you cannot do this before me.
kuna kitu mzee
Sitakubali ufanye hivyo tena.
Wacha kama kuna kitu unataka ajibu, ni akae hapa chini tuongee.
Wachana na yeye sasa. Officer Charles, mimi ndio naongea sasa.
Tusikie. Na
hakuna kukaa.
Mimi ndio naongea sasa na mimi nataka
mimi sitaki mseme,
Ndio
kuwasikiza nyinyi.
unajua
nasema
Nataka kusikia pande yenu na nisikie pande yake, alafu sasa from there achukuliwe.
atasema nilikuwa nimeweka criminal hapa.
Hakuna shida. Kama amekosea lazima achukuliwe.
Yes.
Hata hakuna mtu amekataa hiyo Tom.
Lakini hiyo kumharass, hiyo harassment na kumuembarrass, hiyo sio
Unajua?
wewe unamjua juu unamtetea.
mzuri. Sijamtetea.
Unamjua juu unamtetea.
Ofisa, niangalie vizuri sana, uniangalie vizuri.
Kitu ya kwanza sikiza, unamjua.
Don't confront me. Sawa?
Wewe unamjua huyu mzee?
Usini confront.
Unamjua?
Nimekuambia you have to obey the law.
Nakuuliza ama unamjua?
Hebu
Sasa naenda naye ndani.
You have to obey the law. Umesikia?
sikiza.
Naenda naye saa hii ndani.
You have to obey the law.
Unasikia? Sisi
Naita gari saa hii,
Ama Ama
Ah.
Kwenda na yeye.
nitakuitia nguvu. Iko kazi.
Ita nguvu, ita nguvu.
Pia sisi tunajua wewe.
Usidhanie hata wewe utaweza nishinda.
Ita nguvu.
Iko kazi.
Unajua hapa tuyuko hapa
Ndio nakwambia
Nitakuitia kazi saa hii.
kubishana.
Ala?
nataka niitane saa hii,
Tuyuko hapa kubishana, unasikia?
Mbona naongea na mtaki kunisikiza?
nataka niitishe gari saa hii.
Why can't you listen to me?
Wacha niitishe backup saa
Tuyuko hapa kubishana.
Munisikize.
hii.
Tuyuko hapa kubishana.
Ala? Mimi siko hapa kwa kuargue.
Wewe unajua venye sheria inafanya kazi.
Kuna sheria na hiyo ndio maana nimekuambia
Ni sawa?
Sababu hakuna haja ya
Kama huyu mzee akona, kama huyu mzee ni suspect, wewe huwezi mzuia huyu.
tumsikize kwanza alafu atoke. Utamshika. Bas. Hiyo ndio nasema.
Basi unaelewa? So
Siwezi mzuia kama ni suspect, lakini kwanza ajieleze. Umesikia?
kenye iko tukatai kila kitu nasema. Unaona? Venye unasema ni sawa. Hata tumempata na nyinyi hapa. Hata mimi nasema tunaweza sikia, eh?
Utaenda kulilia mbele. Utaenda kulilia mbele. Nakwambia utaenda kulilia mbele.
Tunaweza sikiza, tusikie nini bado hata nyinyi bado unaweza taka kusikia.
Hao watu utawatoa. Juu
Juu mimi David siwezi kukuchukua hapa nikuweke pale ndani ati juu nimekupata na suspect. Uende ati unieleze nini mlikuwa mnafanya na naweza taka kwanza kukusikiza hapa.
hata ndio naomba tukae chini tu.
Umeelewa? Because I know, mimi najua, mimi nakujua.
Mimi sina shida Abel. Lakini at least hata watu wao wajue makosa yake ni gani. Sasa mkimbeba saa hii sijui amekosea wapi.
Haya, sawa. Mzee, mzee.
Sijui ni nini kunaenda.
Mzee, shida iko wapi?
Mi hakuna mtu alipotea. Hawa wako na zao.
Kitu ya kwanza
Unajua huyu mi nilienda station.
ulikuwa unafanya nini kwa station?
Hakuna mtu alipotea
Haya, wacha tumsikize.
Sawa.
station, hakuna mahali mtu hawezi enda.
Wacha tumsikize. Wacha tumsikize.
Mr. Tom, sit down, sit down.
Afande, kaa chini. Kaa chini tumsikize.
Officer Charles, sit down. Wacha tumsikize.
Haya.
Mi nilikuja station, nilipita hapo, hata sikuingia station.
Hapa sasa kumewaka vumbi.
Nikiomba
Hapa kumewaka vumbi.
Mi nilipitia hapo.
mkubwa uketi hapa chini.
Hapa kumewaka vumbi, sasa siwezi kaa chini.
Mi nilipitia hapo, kuna mahali nataka kukula hapo. Sasa mi mnasema mi sijawahi ingia station.
Kwa station unaenda kukula kwa station.
Ushaniona hapo kwa station?
Unaenda kukula, ulikuwa kwa station ulionekana kwa station.
Vita ngoja kwanza, mzee
Hizo ni mambo zenu.
Tulia, tulia, tulia,
songa hapa karibu.
Mko na evidence alikuwa station.
jieleze.
Mzee songa hapa.
Hizo sijaingia
Alikuwa station, alikuwa station.
Haya.
Yes.
station. Naenda station kufanya nini?
Evidence yenye inaonyesha huyu mtu alikuwa station ni gani?
Ilionekana.
Nilienda kufanya nini?
Ngoja.
Hizo ni vitu mnaniekelea, lakini mtajua hata nyinyi.
Ngoja. Mzee, unaona hizo
Kujua nini?
Haina shida,
vitisho?
Unaona hizo
mtanipeleka.
Hizo vitisho
vitisho uko nazo?
Ni sawa.
kwanza uachane nazo, utuelezee
Ni sawa.
Unajua unaweza kosekana.
vizuri. Unaona?
Unajua huyu anaweza kosekana watu.
Utueleze vizuri.
Unajua unaweza kosekana.
Ni sawa.
Unasikia?
Kwani maofisa
Utueleze vizuri.
Huyu sio mambo na
mna abduct watu siku hizi?
Hapana, atueleze vizuri.
kuabduct.
Usi threat.
Wao hakuna mtu
Sasa station naenda kufanya nini? Mimi ni askari.
Usi threat.
kitu ya kwanza sikiza.
Haya.
Threat is not allowed.
Haya Tom, haya kidogo.
Threat is not allowed.
Haya.
That is against the
Mnaweza nisikiza kidogo tu. Naweza ongea. Tom, keti chini tuongee. Kama sisi tunajua venye tunafanya kazi, hata unajua.
Okay.
Na hakuna nguvu tunatumia hapa ama kifua.
Haya.
Ni venye hata huyu jamaa tumesikia kwa hapa juu huyu zile nguvu anatumia ametusumbua.
Unajua
Mimi nilipigiwa simu kutoka jana. Huyu usiku yote tumelala tukimtafuta apatikane.
usiku mzima tujalala.
Mimi huyu amenipigia simu akaniambia, huyu hata nilijua tu siwezi mpigia simu nimwambie kama kuna kitu kama hiyo imefanyika.
Kwa nini?
Suspect wenye tulishika Tom. Mimi nilienda mpaka nikajitolea, nikaenda nikashika ule jamaa alikuwa na ile Probox mwenye alisafirisha mama Ibrahim. Nikakuja na yeye. Tukashika ule kazini ya Ibrahim, tukamweka ndani. Then ofisa akanipigia simu jana, kaniambia suspect wako wapatika. Nikamwambia wacha nikwambie. Nilimwambia wacha nikwambie bro, mimi usinichezee akili. Hapo hakuna story ati na prison break.
Kwani kuna pahali mwana
Hapo hakuna na story na prison break.
Nyamaza kidogo, nyamaza.
Na kama kuna prison break hata ningekuwa nimeisikia. Mimi usiniambie wa mashahidi mmewaachilia. Na ile kazi yote tumefanya ikuwe ni kazi ya bure. Huyu akanipigia simu akaniambia suspect wote wale mahabusu ulileta hapa wame, nikawauliza wangapi? Hiyo station huwa wameenda wote. Kaniambia hapana, hao tu wawili ndio wapatika. Nikamuuliza hiyo sijaisikia. Sijaisikia mahali ati kuna prison break watu wanahepa wawili wale tu. Ni wewe unapigiwa simu suspect wako wamepotea. Nikamwambia hiyo haiwezekani. Kama mlikula hongo uniambie. Nijue venye nitadili na hii kesi. Nimekuwa na siku mrefu, nikafika mpaka huko. Wayuko? Nikaongea mpaka na OCS akaniambia hii kitu hata hao wameshtu. Akaniambia kuna siku before hao wapotee, a day before, Kuna mzee walipatana na yeye na akawatishia sana.
Ni huyu.
Unaona? Na akawatishia. Na wakaniambia huyo mzee walikuwa wanataka kumbeba, walikuwa wanataka kumshika wampeleke mpaka state. Na akaniambia venye walikuja na yeye hapa, huyu mzee huyu amejaribu mpaka kuinterfere na ile upelelezi tunafanya. Juu sisi tumefanya upelelezi tunaona Mama Ibrahim ako Nanyuki. Huyu mzee amekuja hapa ametuambia ako Mombasa. Na ukimwambia kuelezee venye ako Mombasa, akuelezei. Na venye amefika pale, yeye anakueleza tu ako Mombasa. Na huyu hao akataka kumbeba. Na the same same day, jumii mali nilikuwa bado nilikuwa nafanya uchunguzi, ni Elvis akanipigia simu. Elvis, kuja hapa.
Yes. Eh?
Kuja hapa.
Mimi si mkubwa.
Kuja hapa haraka. Wewe ulinipigia simu. Ukaniambia aje?
Kuja uongee na John.
Huyu alinipigia simu. The same day mlikuwa hapa. Na nilifika hapa usiku sana. Nilifika hapa saa ngapi?
Saa 3. Saa 3 na karibu saa 4.
Nilifika hapa saa 4. All the way from mahali nilitoka nikakuja mpaka hapa. Ati Jomba kuna habari yako nayo. Kufika hapa nikaambiwa ile kitu ilikuwa inaendelea. Jomba nikasema Elvis, ita Jomba. Akamuita akakuja. Huyu nikamuuliza Jomba, si mimi mwenyewe unanijua vizuri. Mbona hutaki kunielezea kama ulikuwa unaogopa wale? Si mimi mwenyewe unipee ripoti. Bana tusumbuke kama tunaenda pale kwamba uko sure unajua mahali huyo mama ako. Nipe ripoti uniambie, uweze niambie ati nitoke hapa niende Mombasa na sijui mahali naenda kutoa ule, nitoke tu niende. Ati wewe uniambie we enda. Hiyo si kunisaidia, unanisaidia. Hiyo ni kunikoroga.
Mr. Charles.
Ngoja tu, ngoja sijamaliza kuelezea Tom. Tom naelezea. Kama wewe utasikiza usikize. Tom, huyu mzee nikamwambia ile mambo umenifanyia, umenifanyia mambo mengi na nilikusamehea na yakaisha. Saa hizi unataka kunizungusha tena, unitoe hapo na unielezei. Akaniambia wewe enda. Si nyinyi mnajifanya nyinyi ni maafisa mnajuanga kufanya kazi yenu. Unasikia venye aliniambia? Nyinyi ni maafisa na mnajua venye mnafanya kazi, mnajifanya sana mnajua. Nimekuambia kwa Mombasa, enda Mombasa. Na zile simu na track zinaonyesha yako Nanyuki. Huyo mtu anataka kukusaidia. Unajua ananijua mimi na anajua venye anaweza nielezea. But yeye kunielezea anaona yeye ndiye ananizungu. Nikamwambia nini unataka? Unataka nini tukupee? Ni utuelekeze mpaka mahali yako. Aongei. Nikamwambia Jomba, badala tukosane na wewe ama nisikie vibaya, nisikie kama mimi nitakufanya toka tu we. Na tukaachana hivyo na yeye. Then narudi napigiwa simu. Unaona hizi nini zote mali zinatoka? Then narudi napigiwa simu, naambiwa huyu alionekana pale kwa stage na venye alionekana. Wale suspect wa yuko tena. Na hawa wakitoka hapa bado waliwatishia. Nikamwambia nyinyi hamnijui, mtazunguka, mtakuja kunitafuta. Na isitoshe mimi mwenyewe aliniambia hapa, unaona wale watu umeshika, mnawatesa. Sikia venye aliniambia, wale watu mmeshika mnawatesa. Mimi kila kitu unaniambianga nakuwa nimeiweka hapa. Aliniambia yeye mwenyewe, wale watu unawashika unawatesa, hao ndio watakusaidia. Lakini nyinyi mna
So or one way or the other, mzee wewe ni mhusika.
Mhusika aje na mimi sijawe.
Katika hii kesi nisikize kwanza mzee. Najua mimi nafanya kazi na kitengo cha upelelezi. Na ndio maana nimekuambia nataka kusikiza hao ni maafisa Ni maafisa wenzangu. Lakini umesikia nimesema kwanza uachwe. Ujieleze. Na kupitia njia ya kujieleza, huyu amejieleza. Na akaeleza ile reason ambayo wanataka kukubeba. Sasa ile reason ya kukubeba, kama hiyo ndio reason ya kukubeba, kwa sababu hakuna vile unaweza niambia mwizi amejificha hapa ndani. Amejificha hii area. Hayuko hapa ndani. Ulijuaje huyu mwizi amejificha?
Jibu swali haraka.
Sasa
Mzee, tafadhali kidogo uharakishe, kwa sababu hata mimi nimesikia hiyo kitu kulingana na venye naisikiza kimakini sana. Hawezi niambia mwizi amejificha kwa hii area lakini hayuko hapa ndani. Ulijuaje amejificha hii area na hayuko hapa ndani?
Sasa mimi hata hizo story mimi nilikuwa naona ile kusaidia.
Ulikuwa unaona kwa njia Gani? Mzee, unaongea kwa njia
Sikia, unajua Charles wewe, sikia nikwambie, sikia kama ni kuniua, unasikia kama ni kuniua, hebu niue. Hebu niue kama ni unaniua. Niue leo. Nimalize basi.
Mzee, ni mimi nakuongelesha. Mzee, sikiza.
Ah, wewe wacha.
Wewe mzee.
Kuna mahali inafikanga mtu anasema kama ni kuniua.
Wewe mzee.
Mimi Basi kwani mnataka
Mzee, unanisikiza? Mzee, sikiza.
Penye nimeteseka juu yako.
Kwani mtu anakufanga mara ngapi?
Mzee, sikiza. Sikiza.
Usijaribu
Sasa mimi unanijua? Unanijua vizuri?
Tumeongea, Nakuheshimu.
Unanijua? Unanijua? Mzee, utainama hapa chini. Amka na upige magoti chini.
Mimi vile mnaniambia ndafanya.
Piga magoti chini mzee.
Hata mkitaka
Sasa hapa huyu mzee ako na kiburi, lakini sasa mimi nitakwambia hivi. Sasa hawa
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.